Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 20, lesson 20, na katika lesson 20 tutaona marejeo ya somo la 13, lakini tukiwa tunatumia I, you, we, they, he, she pamoja na it, lakini pia tutaona namna ambavyo unaweza ukatumia na majina ya watu pia kwa upande wa sentensi za kawaida, sentensi za kukanusha na kuuliza na kujibu swali. Kutakuwa na jumla ya sentensi 10 ambapo sentensi ya kuanzia ya 8 mpaka ya 10 ni maswali na majibu, ila ya kwanza mpaka ya 7 ni sentensi za kawaida. Sasa tuangalie kitu tunachotakiwa kifanya katika somo hili. Kuna haya maneno hapa ambayo anasema refer to lesson 13. Refer to lesson 13 inayomaanisha rejea somo la 13. Tuanze na mfano wa kwanza ambao ni huu hapa. I can help you. I can help you inamaanisha ninaweza kukusaidia. Kwa hili neno ni can au can kwa matamshi tofauti. Kwa hiyo ukisikia I can au I can ujue ni haya hapa mawili, I na can au can. Help you, I can help you inamaanisha ninaweza kukusaidia. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo I itabadilishana na you, itabadilishana na he na we na they na she na it. Lakini katika sentensi ya pili inasema you can tell me anything. You can tell me anything inamaanisha unaweza kuniambia chochote. Kwa hiyo tutaangalia kwamba I inaenda na can, you inaenda na can bila mabadiliko yoyote. Kwa hiyo maanake vile ambavyo can inatumika pamoja na I ndivyo itakavyotumika pamoja na you bila badiliko lolote. I can help you, au unaweza kusema you can help me, unaweza kunisaidia mimi. I can help you, unaweza kusaidia wewe. You can help me, unaweza kunisaidia mimi. You can tell me anything. You can tell me anything inamaanisha unaweza kuniambia chochote. Hapa ukiweka I, hapa ukiweka you, inakuwa I can tell you anything. Kwa hiyo unaona kwamba I na you zimetumika vile vile. Twende katika mfano wa tatu na kuendelea. Kuanzia mfano wa tatu mpaka mfano wa saba tuangalie hapa inavyokuwa pia. Number 3, he can speak English. He can speak English. He can speak English inamaanisha anaweza kuzungumza Kiingereza, lakini hii ni kwa sababu hii itakuwa ni inawakilisha wa kiume. He can speak English. Kwa mfano unaweza kusema John can speak English unapotoa jina. My friend can speak English. Our teacher can speak English na kadhalika. Kwa hiyo tumeona kwamba I, you na he zinatumia can bila mabadiliko yoyote. Kwa hiyo manake I, you zinatumia can, he inatumia can, ambapo unajua kwamba kile kinachofanyika kwa he ndicho kitakachofanyika kwa she pamoja na it. Na pia kile ambacho kinatumika kwa you utajua kwamba hicho ndicho kitakachofanyika kwa we pamoja na they. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe you can, I can, he can, she can, it can, we can, they can. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa upande wa matumizi ya can, can't hazina mabadiliko kwa viwakilishi vyote hivi tunavyoviona hapa, I, you, we, they, he, she, it. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kulinganisha labda na masomo mengine ambapo tulikuwa tunaona kwamba kwenye he, she na it kuna mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo tuendelee na example 4. Example 4, she can cook for you. She can cook for you inamaanisha anaweza akapika kwa ajili yako, au kwa namna nyingine anaweza akakupikia. She can cook for you. She can cook for you. Kwa hiyo unaweza kuongeza maelezo mengine yoyote katika hizi sentensi unazoziona. Huu ni mfano tu wa kukuonesha vile ambavyo hapa panatakiwa kuwa, lakini maelezo ya mbele unaweza kuweka kulingana na uhitaji wako. Kwa hiyo she can cook for you, kwa mfano unaweza kusema she can cook rice for you, she can cook anything for you. Anaweza kapika wali kwa ajili yako. She can cook rice for you. Anaweza kapika chochote kwa ajili yako. She can cook anything for you na kadhalika. Lakini hapa she, kumbuka ni wa kike, kwa unaweza kuweka jina la mwanamke au msichana, labda kwa kusema Jane can cook for you, Jane can cook for you, Deborah can cook for you, Amina can cook for you na kadhalika. Au ukasema labda my mother can cook for you na kadhalika. Lakini pia twende sentence nyingine ambayo hapa number 5, it can make you money. It can make you money ambayo inamaanisha inaweza ikakutengenezea pesa. It can make you money, inaweza ikakutengenezea pesa au inaweza ikakupatia pesa.
It can make you money. Au kwa mfano unaweza kusema a business can make you money. Biashara inaweza ikakutengenezea pesa. A business can make you money. Ambapo unaweza kusema hapa pia kwenye money ukaongeza a lot of money, it can make you a lot of money na kadhalika. Au labda it can give you peace, inaweza kukupa amani, au linaweza kukupa amani, kinaweza kukupa amani hapa na kadhalika. Au it can help you, inaweza kusaidia, linaweza kusaidia na kadhalika. Au unaweza kusema kwenye it kwa sababu ni vitu pamoja na wanyama. Sasa tukisema kwa mfano this advice can help you, ushauri huu unaweza kukusaidia. Kama hautaamua kutumia it, utaje kitu husika. Unaweza ukafanya mazoezi binafsi ili kupata vitu vingi vya kusemea kwa viwakilishi tofauti tofauti kama ambavyo tunaviona hapa. Twende number 6. We can't come today. We can't come today inamaanisha hatuwezi kuja leo. We can't come today. Utakumbuka kwa mfano I can't help you, siwezi kukusaidia. You can't go now, hauwezi kwenda sasa hivi. We can't come today, hatuwezi kuja leo. Ambapo sasa tunaona kwamba kwenye we inatumia can't kama ambavyo tulikuwa tunaona kwenye I katika somo la 13, lesson 13. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote kwenye sentensi za kawaida kama he can, you can, lakini pia hata kwenye kukanusha we can't, they can't, ndivyo ambavyo utafanya she can't, he can't, Amina can't, John can't na kadhalika. Tumalizie na hii hapa ya saba kwa kipande hiki. Kumbuka tu hii hapa we can't come today, hatuwezi kuja leo. Number 7, they can't buy this home. They can't au they can't buy this home. They can't buy this home inamaanisha hawezi kununua nyumba hii ambayo ni kwa ajili ya makazi. Ukisema home ni nyumba lakini kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo hawawezi kununua, ni sana kusema hawawezi wakanunua makazi haya, japo makazi yana neno lingine ambalo ni residence, lakini home pia inatumika kuonyesha nyumba kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo they can't buy this home, hawezi kununua nyumba hii. Hapa ambapo I can't buy ingekuwa sawa, he can't buy ingekuwa sawa, she can't buy, John can't buy, Amina can't buy na kadhalika. Twende katika kipengele kinachofuata ambacho ni hii hapa, maswali na majibu, tukianza na number 8. Number 8 hii hapa inasema can they visit us today? Today. Can they visit us today? Inayomaanisha wanaweza kututembelea leo. They, wow. Can they visit us today? Wanaweza kututembelea leo, au je, wanaweza kututembelea leo? Lakini pia ukitaka kuitafsiri hata hii hapa us itakuwa can they visit us today? Je, wanaweza kututembelea sisi leo? Ambapo sasa hapa they unaweza kuweka kwa mfano majina, kwa mfano can teachers visit us today? Je, walimu wanaweza kututembelea sisi leo? Can doctors visit us today? Je, madaktari wanaweza kututembelea sisi leo? Na kadhalika. Utafanya kwa hiyo mazoezi ya kucheza na hii hapa. Lakini pia hapa they unaweza kuitoa na hapa us ukaitoa. Kwa mfano ukasema can I visit you today? Can I visit you today? Je, mimi ninaweza kukutembelea wewe leo? Kwa hiyo hapa they umetoa ukaweka I, lakini hapa us ukaitoa ukaweka you. Can I visit you today? Na mabadiliko mengine unayoweza kuyafanya kwa mazoezi yako binafsi. Lakini kwa swali hili majibu ni haya hapa. Yes, they can visit us today. Yes, they can visit us today. Ndio, wanaweza kututembelea leo. No, they can't visit us today. No, they can't visit us today. Hapana, hawawezi kututembelea leo. Ukiona inakuchanganya hii hapa maswali na majibu, rudi kwenye somo la 13, utapata vizuri kabisa namna ya kuuliza swali na kujibu kwa kutumia can. Lakini pia kumbuka, kwa namna fupi ya kujibu ungeweza kusema yes they can, no they can't, ambayo ingefikisha ujumbe tu, ndio wanaweza, hapana hawawezi. Yes they can, ndio wanaweza. No they can't, hapana hawawezi. Lakini kwa ajili ya kufanya mazoezi, jizoeze tu kujibu kwa kutumia maneno yote ambayo yanakuwa katika swali ili ikupe mazoezi ya kuyatamka na lakini pia kujua kuweza kuchanganua maneno yote ambayo katika sentensi, kuyachanganua, kuweza kuyatumia Kwenye majibu kwa usahihi. Twende katika mfano unaofuata ambao ni mfano namba 9, mfano namba 9, example 9. Example 9, can he speak English? Can he speak English? Anaweza kuzungumza Kiingereza au je, anaweza kuzungumza Kiingereza? Lakini huyu anayeweza, hii ni wa kiume, ambapo hapa ongeza kusema can John speak English? Can John speak English? Je, John anaweza kuzungumza Kiingereza? Can your brother speak English? Je, kaka yako anaweza kuzungumza Kiingereza? Mazoezi yako binafsi ya kutoa hapa hii na kuweka kitu kingine kulingana na mahitaji yako. Twende kwenye majibu. Yes, he can speak English. Yes, he can speak English. Ndiyo, anaweza kuzungumza Kiingereza. No, he can't speak English. No, he can't speak English. Hapana, hawezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo tunaona kama vile ambavyo ilikuwa can you inajibiwa kwa yes, I can, no, I can't. Ndivyo ambavyo he, she, it, we, you, they zitajibiwa vile vile kulingana na viwakilishi vyake, lakini vikitumia can kama kawaida na can't kwenye upande wa kukataa. Ambapo hapa can John speak English, majibu yake yangekuwa haya haya, yes he can, ndiyo anaweza, yeye wa kiume. Labda kama ukiamua kutumia jina lake kwenye kujibu ndio utasema yes John can speak English, no John can't speak English, lakini hakuna haja kwa sababu hii inatosha kumwakilisha yule ambaye tayari ametajwa kwenye swali wa kiume. Kama ni wa kike, can Amina speak English? Yes, she can speak English. No, she can't speak English. Twende kwenye mfano mwingine ambao ni mfano wa mwisho, mfano wa 10. Example 10. Example 10. What can she do for you? What can she do for you? What can she do for you? Anaweza kukufanyia nini? Au anaweza kufanya nini kwa ajili yako? Lakini anaweza kufanya ni wa kike. What can she do for you? Ambapo she ukiitoa utakumbuka unaweza kuweka jina la kike, kwa mfano what can Amina do for you? What can Amina do for you? Amina anaweza kufanya nini kwa ajili yako? Majibu yake inaweza kuwa kwa mfano she can just give me some money for my treatment. She can just give me some money for my treatment. She can, ukitoa just, ukisema she can give me inamaanisha anaweza kunipa, lakini she can just give me, she can just give me, she can just give me inamaanisha anaweza kunipa tu, ukiongeza na hii just. She can just give me, anaweza kunipa tu, some money, pesa kiasi au baadhi ya pesa, for, kwa ajili ya my treatment, inamaanisha matibabu yangu, my treatment. She can just give me some money for my treatment, anaweza tu kunipa pesa kiasi kwa ajili ya matibabu yangu, anaweza kunipa baadhi ya pesa kwa ajili ya matibabu yangu. She can just give me some money for my treatment. Ambapo hapa hata kwa matumizi mengine unaweza kusema Amina can just give me some money for my treatment, or she can just give you some money for your treatment na kadhalika. Kwa mabadiliko mengine yote utayafanya kwa mazoezi binafsi. Lakini pia utaona kwamba hata ukitumia what inabaki vile vile, kama vile what can you do, unaweza kufanya nini? What can she inakaa vile vile tu. Mabadiliko ni hapa kwenye ambapo ilikuwa kwenye you, ilipokuwa you kwenye somo la 13, hapa kuna she na viwakilishi vingine, what can we, what can you na kadhalika. Sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ikiwa kuna kitu chochote hujakielewa vizuri utaandika kwenye sehemu ya maoni ili labda nikusaidie kuelewa, nikusaidie kukuelewesha zaidi kupitia kwenye sehemu hiyo ya maoni. Nitaanza mwanzo mpaka mwisho sentences hapa kwa Kiingereza tu ili kukusaidia kukumbuka na kuona kama umeweza kutambua ile tofauti, wapi unaweza kaongeza majina na kadhalika kwa kutumia hili somo. Number 1, I can help you. 2, you can tell me anything. 3, he can speak English. 4, she can cook for you. 5, it can make you money. 6, we can't come today. 7, they can't buy this home. 8, can they visit us today? Yes, they can visit us today. No, they can't visit us today. Number 9, can he speak English? Yes, he can speak English. No, he can't speak English. 10. What can she do for you? What can she do for you?
She can just give me some money for my treatment.